Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Aqibatu lilmuttaqin fala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'du, ndugu zangu, kina baba, kina mama, awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa fadhila zake ametuazima pumzi na uhai na akatupa fursa ya kuweza kujumuika mahala hapa. Mmoja katika watu wenye hekima anasema, kaifa tafrahu bidunya wa ladhatiha ya man tuaddu nafasu wal lafadhu, vipi unaifurahia dunia na starehe zake, ewe unayehesabiwa pumzi na matamshi. Mwanadamu angejua ya kwamba pumzi anayoipumua inahesabiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na matamshi anayoyatamka yanahesabiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, asingekubali isipokuwa pumzi yake angeitumia katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na angegeuza matamshi yake, maneno yake kuwa ni tasbihi au tahalili au istighfari. Kwa nini angefanya hivyo? Kwa sababu pumzi yake ihesabiwe katika kheri, hata ikimalizika imalizike katika kheri, lakini matamshi kadhalika yahesabiwe katika kheri, na ikiwa yatamalizika hayo matamshi yamalizike katika kheri. Kwa hiyo ukiwa unaitumia pumzi yako katika yale yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukayafanya maneno yako ikawa ni kumtaja Allah, kama vile kuleta tahalili na tasbihi na istighfari, wallahi wewe ni mja wa kheri na umepewa neema kubwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika hilo, tusemeni amin. Atuhuishe katika hilo, lakini ikitokea ametufisha atufishe katika hilo, tusemeni amin. Mchango mlioutoa hivi sasa ni 160,000, na sehemu kubwa ya huo msikiti umejengwa na sisi. Yule aliyetupokea alitupokea msikiti ukiwa kwenye lenta, yeye akachangia kuifunga ile lenta kwa kununua kokoto na nondo, mchanga na simenti na kuwalipa mafundi, ikafungwa lenta. Na baada ya ule msikiti kuwa umefungwa lenta, tukajenga hanamu kwa sadaka ya mfadhili. Na baada ya hapo alitununulia mbao, msikiti ukapigwa mbao, ukapigwa kenchi pamoja na mbao zake za papi. Na baada ya hapo mfadhili akatusaidia, msikiti ukapigwa bati. Hivi ninavyozungumza ule msikiti umekushapauliwa, umepigwa bati. Lakini Mwenyezi Mungu anasema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu hailazimishi nafsi ya mtu kufanya jambo isipokuwa uwezo wake. Mtu anafanya kulingana na wasaa aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama mfadhili kaishia hapo, hatuwezi kumkalifisha, kwa sababu Allah anasema liyunfiq dhu saati min saatihi, atoe mwenye nafasi kulingana na nafasi yake.
Waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye riziki yake imefanywa kuwa finyu, falyunfiqu mimma atahu Allah, basi atoe kile alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii inatufundisha kwamba Allah hakulazimishi kutoa zaidi ya uwezo ulonao. Toa kila ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Kwa hiyo msikiti mahala ulipofikia umekwisha pauliwa, yani umepigwa bati, lakini hauna milango wala hauna madirisha. Wakati wowote anaweza akaingia mlevi humo akajisaidia haja ndogo au haja kubwa. Lakini zaidi ya hapo, watu wanaweza wakaugeuza ule msikiti ukawa gesti, wakafanyia zinaa. Lakini pia mbwa wanaweza wakaingia msikitini. Kwa hiyo kuna haja ya sisi kuchangishana tupate pesa kwa ajili ya kuweka milango pamoja na madirisha. Na mlango mmoja wa grili, kabla ya kuweka mbao za mninga, grili yenyewe ina kosti 300,000 kila mlango pamoja na dirisha, kwa bei ya huko, kwa sababu tunachongeshea huko huko. Na leo hapa tumepata 160,000. Ili tuweze kupata mlango mmoja tumepungukiwa 140,000. Lakini hii 160,000 leo hii nikitoka hapa nitakwenda kumkabidhi fundi kama advance ili aanze kututengenezea mlango. Ule msikiti unahitaji milango minne, milango miwili upande kwa wakina mama na milango miwili upande kwa wakina baba. Kwa hiyo ili kuikamilisha milango yote kwa hatua ya grili itagharimu 1,200,000. Milango yote itakuwa imekamilika. Madirisha yako manane. Upande wa kina mama kuna madirisha matatu, upande wa kina baba kuna madirisha matatu, kwenye mihirabu kuna dirisha mbili. Kwa hiyo inatengeneza hesabu ya dirisha 8. Sasa sisi ndio tulilianza jambo hili. Nakumbuka ilikuwa ni Ramadhani 27 ambapo usiku wake tulikuwa tumekesha kwa ajili ya kuitafuta Lailatul Qadri. Tulichangisha hapa tukapata 700,000, na pesa zote hizo tulikwenda tukasombesha tripu karibia 12 za mawe, ndio msikiti ukachimbwa msingi wake, tukajenga msingi, tukachangishana, tukanunua tofali, tukaenda mpaka usawa wa lita. Kwa hiyo ikiwa tumemla ng'ombe mzima, basi si vyema mkia ukatushinda. Kwa kila mmoja anapokuwa anakuja katika kituo hiki cha dua, basi awe anajua hii bana ndio sadaka ambayo Allah amenijalia na kwenda kwa lengo la kutoa. Lakini ni vyema kama alivyosema Sheikh Mwarobaini, unapoishika sadaka yako unakusudia kuja kuitoa, hebu muombe Allah ajalie iwe ni kafara ya kukuondoshea matatizo ulionayo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ombeni kutatuliwa shida zenu kwa kutoa nini? Kwa kutoa sadaka. Unapotaka kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akutatulie matatizo ulionayo, basi yale maombi yatanguliwe na sadaka. Lakini katika hadithi nyingine akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasinu amwalakum bizakat wadawu mardhakum bisadaqa, zihifadhini mali zenu kwa kutoa zaka na muwatibu wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Unapotaka kuihifadhi mali yako itolee zaka. Wengi wanafilisika kwa sababu hawatoi zaka. Lakini pia unapotaka kumtibia mgonjwa wako, mtibie kwa kumtolea sadaka. Na si ugonjwa tu, hata matatizo mengine unapohitaji Mwenyezi Mungu ayatatue, basi ni vyema maombi yako yatanguliwe na kutoa sadaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoiumba ardhi hii, ardhi ilikuwa inayumba Kama vile mtumbwi unapokuwekwa katika maji, yaani kama vile unavyoona lile safina linavyoyumba yumba likiwa katika maji, ndivyo ilivyokuwa ardhi hii baada ya Mwenyezi Mungu kuiumba. Alichokifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliumba milima akaisimika katika ardhi. Milima ilipowekwa katika ardhi, ardhi ikatulia. Mwenyezi Mungu anasema waljibala autada, na tumeifanya milima kuwa ni vigingi, ndivyo vilivyoituliza ardhi hii. La sivyo leo tungekuwa na sisi tunayumba kama vile tumepanda mtumbwi katika ardhi hii. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka milima, ardhi ikatulia. Ilipotulia, fataajaba almalaikatu min dhalika, malaika jambo hilo likawashangaza sana, mpaka wakafikia kumuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakamuuliza ya Rabbi, hal min khalqika shay'un ashaddu min aljibal, e Mola wetu tuambie, je, katika viumbe wako kuna kiumbe mwenye nguvu kuliko milima? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia ndiyo, kiumbe chenye nguvu kuliko mlima kipo, alhadid, lianna alhadida tukasiru alhajara, ni chuma, kwa sababu chuma kina uwezo wa kuvunja nini? Wa kuvunja jiwe. Kwa hiyo kiumbe chenye nguvu kuliko mlima ni chuma. Malaika wakamuuliza tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa hal min khalqika shay'un ashaddu min alhadid, Mola wetu tunakuuliza, je, katika viumbe wako kuna kiumbe mwenye nguvu kuliko chuma? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia ndiyo, kiumbe huyo yupo, na kiumbe mwenyewe si kitu kingine isipokuwa ni moto, kwa sababu moto una uwezo wa kuyayusha chuma. Wakamuuliza tena, ya Rabbi, wa hal min khalqika shay'un ashaddu min an-nar, je, katika viumbe wako kuna kiumbe mwenye nguvu kuliko moto? Allah Subhanahu wa Ta'ala akawajibu akawaambia, kiumbe huyo yupo, almau lianna almaa tutfi'u an-nara, ni maji, kwa sababu maji yana uwezo wa kuzima moto. Wakamuuliza tena, ya Rabbi, wa hal min khalqika shay'un ashaddu min almai, tuambie katika viumbe wako kuna kiumbe mwenye nguvu kuliko maji? Allah Subhanahu wa Ta'ala akawajibu akawaambia, kiumbe huyo yupo, na kiumbe mwenyewe si kitu kingine isipokuwa ni upepo. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, leo hii pakitanda wingu juu hapo, lile wingu ni maji yale, tena maji ambayo ni mazito kweli kweli. Sasa Allah anaweza akaleta upepo, lile wingu likasambazwa. Kwa hiyo upepo una nguvu kuliko maji. Wakamuuliza tena, ya Rabbi, wa hal min khalqika shay'un ashaddu min ar-rih, tuambie katika viumbe wako kuna kiumbe mwenye nguvu kuliko upepo? Allah Subhanahu wa Ta'ala akawajibu akawaambia, ibnu adama yatasaddaqu biyaminihi wa yukhfi an shimalihi, ni mwanadamu anayetoa sadaka kwa mkono wake wa kulia, mkono wa kushoto unakuwa haujui. Kutoa sadaka kwa mkono wa kulia alhali mkono wa kushoto haujui, ni ile sadaka isiyokuwa na ria, ni ile sadaka isiyokuwa na masimbulizi. Ukishatoa unaenda kutangaza. Ni ile sadaka isiyokuwa na kero. Unatoa sadaka lakini unasema wale wanakula, unafikiri kitu gani? Unaanza kuwakera wale wanaosimamia ile sadaka. Na Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi wale ambao mmeamini, msiziharibu sadaka zenu kwa masimbulizi na kero. Kalladhi yunfiqu malahu riaa an-nas wala yu'minu billah, kama yule anayetoa mali zake kwa ajili ya kuwaonyesha watu na ili hali hamuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahallu shahidi, napokusudia nini? Mwenye nguvu, ibnu Adam yatasaddaqu biyaminihi, ni mwanadamu anayetoa sadaka kwa mkono wake wa kulia ili hali mkono wa kushoto haujui. Huyo ana nguvu. Yaani wewe unayetoa sadaka una nguvu juu ya shida ulizonazo, lazima zitaondoshwa kwa sababu ya sadaka. Una nguvu juu ya maradhi ulionayo. Ukizoea kutoa sadaka, ukinuia sadaka hiyo iwe ni kafara, Mwenyezi Mungu akuondoshee maradhi, Wewe una nguvu juu ya maradhi ulionayo, lakini pia una nguvu juu ya uadui ulionao, uwe ni uadui ambao umekusibu katika biashara zako au katika kazi yako au katika familia yako. Ukizoea kutoa sadaka ukanuia, ewe Allah, natoa sadaka hii, lengo langu mimi nakuomba unitatulie shida nilizo nazo. Tena inawezekana kuzitamka zile shida moja baada ya nyingine. Kwa nyinyi ambao mmejaliwa kutoa sadaka leo, wallahi na kuwapieni kwa jina la Allah, mna nguvu juu ya shetani, mna nguvu juu ya matatizo yanayokusongeni. Kwa hiyo insha Allah tutaomba dua hapa kwa sadaka mlizozitoa, Allah akidhi haja zenu. Na nyinyi ambao hamjatoa na mnazo, basi muombeni Allah kujalieni moyo wa kutoa, kwa sababu hata siku moja hawezi kufilisika mtu anayetoa sadaka. Mtu anayefanya ubakhili ndio hufilisika, lakini wewe unayependelea kutoa sadaka haufilisiki. Kwa nini haufilisiki? Kwa sababu wewe unapata dua ya malaika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku huwa anawashusha malaika wawili kila siku. Malaika mmoja ananyanyua mikono na kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma a'ti munfika khalafa, e Mwenyezi Mungu mpe anayetoa badala. Yani yule anayetoa mpe badala, mpe badala ya kile alichokitoa. Na badala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si kama yangu mimi na wewe. Lakini kuna malaika mwingine naye anaomba, Allahumma a'ti mumsika talafan, e Mwenyezi Mungu mpe anayefanya ubakhili hasara. Sasa kila bakhili lazima imsibu dua ya malaika, na malaika bana hawamuasi Allah, wanafanya kila waliloamrishwa. Kwa hiyo malaika akikuombea dua, ile dua lazima itakupata. Kwa wale wanaoombewa dua ya hasara na malaika lazima watapata hasara, na wale wanaoombewa dua ya kheri ya badali na malaika, Mwenyezi Mungu atawapa badali. Kwa hiyo msipende sana kuwa mabakhili, na hasa mnapoitiwa kwenye mambo ya kheri kama haya na maendeleo yanaonekana, kile kinachotolewa kinafanya kazi. Sasa ni vyema, kwa sababu sadaka yako unapoitoa inaenda mahala pake. Kwa leo tumepata 160,000, tutampa advance fundi, ataanza kututengenezea mlango, lakini tunadaiwa 140,000 kwa ajili ya kukamilisha mlango mmoja. Kwa hiyo tutachangishana hivi hivi na umaskini wetu, kwa sababu matajiri wanajua kwamba kuna misikiti ya Allah inajengwa kama hivi, lakini hawataki kutoa. Sasa sisi ambao hatujajaliwa kingi kama wao, tutachangishana hivyo hivyo, kama tulivyoanza kwenye kiwanja, tukajenga msingi, tukaenda mpaka tukafika kwenye linta, na tumepata watu wametusaidia, wamefunga linta, wamepiga mbao, imetiwa bati. Sasa insha Allah tutatia milango, tutatia madirisha, na insha Allah Ramadhani ijayo ibada za tarawehi na ibada mbalimbali zitafanyika katika msikiti huo, tusemeni insha Allah. Baada ya kuyasema haya, Mwenyezi Mungu akijalia, Ijumaa inayokuja, kuna watu Ijumaa ya juzi walichelewa, walikosa fadhila kubwa za dua ile, kwa sababu ni dua ambayo ilikuwa inaambatana na khawasi ya yai la kuku wa kienyeji, na lile yai liliwekwa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana ftaha bainana wa baina qaumina wa anta khairul fatihin, Mwenyezi Mungu na baina ya jamaa zetu, na wewe ndiye bora wa wenye kufungua. Kisha tukaweka Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Aya mbili hizi ziliandikwa kwenye malighafi ya yai, na siku zote tunapofanya hivyo tunawaeleza watu kwamba hii ni dua tiba, hii ni dua tiba, ni tofauti na dua zile za kawaida. Sasa aya hizi zinapoandikwa kwenye yai la kuku wa kienyeji ambalo ni zima, kisha likafanyiwa dua ya kanjul arshi kama tuliofanya Ijumaa iliyopita, na kila baada ya zile tahalili saba Akapewa fursa mtu ya kuligonga lile yai mara tatu na kuwekania, kisha lile yai likachanganywa na dawa maalum, ukaoga. Mwenyezi Mungu anakufungua katika mali, anakufungua katika biashara, anakufungua katika ndoa, anakufungua katika kazi, anakuondoshea nuksi, anafungua mafundo ya kichawi. Manake lile yai baada ya kisomo likivunjwa, ule utomvu wake unachanganywa na dawa na maji ya kuoga, unakoga mwili mzima. Lakini lile ganda linalobakia ambalo limeandikwa rabbana ftaha bainana wa baina qaumina wa anta khairul fatihin, rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, lile linakuwa ni fusho. Baada ya kuoga, ukishakuwa umekauka, unaandaa mkaa wako wa moto, unajifunika shuka, unajifukiza. Kama ni nuksi, kwa idhini yake Allah itaondoka. Kama ni vifungo, kwa idhini yake Allah vitafunguka. Lakini kama kuna inkis ambayo imeondosha nuru ya mwili wako, ikaondosha na mvuto, nuru hurejea na mvuto hurejea biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Sasa tulisema dozi ya hawasi hii itakwenda wiki 4. Ina maana kila siku ya Ijumaa unatakiwa kuja na malighafi ya yai moja la kuku wa kienyeji. Mimi nitakuweko hapa kuanzia saa 3 asubuhi nikiyawekea maandishi mayai ya wale wanaohama, wanaowahi. Mwisho wa kuweka maandishi ya aya ni saa 10:15 wakati mimi nakwenda msikitini. Nikitoka msikitini tunakuwa hatuna fursa tena ya kuyawekea mchoro yale mayai isipokuwa tunaingia kwenye dua. Sasa Jumaa ya juzi wapo waliochelewa, lakini pia wapo waliowahi. Sasa zoezi hili tunakwenda nalo takriban wiki 4. Kwa hiyo inshallah Ijumaa ijayo itakuwa ni wiki ya pili. Kisha Ijumaa inayofuatia itakuwa ni wiki ya tatu, na Ijumaa inayofuatia itakuwa ni wiki ya 4. Tutakuwa tumekamilisha dozi ya mayai mangapi? 4. Sasa wewe ambaye hukuwekewa mchoro Ijumaa hii iliyopita, jitahidi basi angalau upate dozi ya mayai mangapi? Matatu. Kwa mimi kuanzia saa 3 nitakuwepo hapa. Kwa hiyo tutafanya dua ya kanju la arshi Ijumaa hiyo. Kila baada ya tahalili 7 utapewa fursa ya kunuia, na baada ya kunuia lile yai utaligonga mara 3 kwa kidole hiki cha shahada, na kila mmoja atagawiwa dawa inayokwenda na khawasi hii. Hilo moja. Lakini Ijumaa inayokuja tutagawa wafku maalum ambao ni muthallithu, ni wafku ambao umewekwa kwa jedwali maalum, jedwali ambalo lina vyumba vitatu, vyumba vitatu kutoka kulia kwenda kushoto, lakini vinazidi vile vyumba vikitokea juu kuja chini. Kwa hiyo unaitwa ni wafku ambao ni muthallith. Tutaugawa, utakuwa umewekwa kwenye karatasi. Lakini kwa nini tunaugawa wafku huu? Huu wafku utakusaidieni sana. Tutaugawa Ijumaa, lakini dua yake itafanyika Jumapili ijayo. Yaani Ijumaa ijayo tutaugawa huu wafku, lakini dua yake itakuja kufanyika siku gani? Siku ya Jumapili. Nitakupeni kisa cha bwana mmoja alikuwa ni mfanya biashara. Yeye alikuwa anafanya biashara ya kuuza tende, na nchi alokuwa anauzia ni nchi ya Basra. Siku moja ameuza tende mpaka usiku umeingia, hakuweza kurudi mjini kwake. Ikawa anatafuta mahala pa kulala, kazungukia nyumba zote za wageni zimejaa, lakini akaiona nyumba moja nzuri sana, lakini nyumba hiyo kad unsijat bil ankabut, ina zile tandabui zile, ikionyesha kwamba hakuna anayeishi humo wala anayelala humo. Akaona nimepata nyumba ya kulala mimi. Kawatafuta wenyeji wa mji ule, akawauliza, jamani, hii nyumba ni ya nani? Nionyesheni, mimi ninataka nilale humo. Wakamwambia, innaha maamura, nyumba hiyo bwana Kuna jini ameweka kambi, yoyote aliyelala kwenye nyumba hiyo hakuamka salama. Kila alolala aliamka asubuhi hali ya kuwa ni maiti. Kwa hiyo tunakuhurumia, hakuna haja hata ya kumwendea mwenye nyumba. Yule bwana akasema, nionyesheni mmiliki wa nyumba hiyo. Kama kuna jini anayeua watu, niachieni mimi huyo jini. Wale mabwana wakamwambia, unamuona yule bwana, huyo ndio anahusika na hiyo nyumba. Yule bwana akamfuata akamwambia, shekhe, mimi nimekuja, nimezunguka kutafuta nyumba za kulala, zote zimejaa, lakini nimeambiwa ile ni nyumba yako, naomba uniruhusu mimi nikalale humo. Yule bwana akamwambia, inji nafsaka, hivi wewe hujipendi? Hebu iokoe nafsi yako. Tilka daru maamur, nyumba hiyo inakaliwa na jini, tena jini mkorofi. Tumetafuta aina zote za waganga, wameshindwa kuitengeneza ile nyumba. Sasa wewe ukienda kulala mle, hesabu huwezi kuamka ukiwa mzima, lazima ufe. Yule bwana akamwambia, hebu niachie mimi na huyo jini, mimi nataka ruhusa yako tu. Huyo bwana akamruhusu, nenda kalala. Umefika usiku, yule bwana akaingia kwenye ile nyumba ile, anajiandaa kutaka kulala, ghafla anaona dude refu jeusi kweli kweli linakuja kwa vishindo. Yule bwana pale pale akasema kazi imefika. Lakini kwa sababu alikuwa ni msomi, akakumbuka kuna aya kubwa zaidi ndani ya Qur'ani kuliko aya zote, ambayo ni Ayatul Kursi. Pale pale akaanza kuisoma hiyo aya, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Wakati anasoma, alipokuwa anafika tu kwenye kituo, lile jamaa na lenyewe linarudia linasema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, kumuonyesha kwamba hicho unachokisoma wewe hata mimi nakijua, usinibabaishe. Akisema la ta'khudhuhu sinatun wala naum, na lile jamaa na lenyewe linarudia la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Na mimi naijua hiyo. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, jamaa na lenyewe linarudia lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, na yenyewe inarudia man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, linarudia pia ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Aliposema wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, na lenyewe linarudia wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi, na lenyewe linarudia pia illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi. Ingekuwa mimi na wewe huendelei tena, ukishaona ile ya kwanza tu Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, kisha rudia. Sasa ninafanya nini kama naye anajua? Tayari ushaanza kelele. Lakini bwana huyu hakuchoka mpaka alipofika wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Alipotamka maneno haya, lile jamaa likashindwa kuyatamka hayo maneno, kimya likanyamaza. Basi huyu bwana anasema niliyarudia rudia maneno haya mara zisizokuwa na idadi. Karudia wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, wala yauduhu hifdhuhuma, karudia mara zisizokuwa na idadi mpaka lile jamaa likatoweka, likawa halionekani tena. Yule bwana anasema nikaenda kwenye kona moja ya nyumba nikalala. Ule usiku niliuona kama mwaka. Ukisikia ule usiku mwaka ndio ule ndio ulikuwa usiku mwaka ule. Pamekuja asubuhi, pamekucha asubuhi, yule bwana anasema nikaenda kutazama ile sehemu ambayo lile jamaa lilikuwa limesimama. Kufika mahala pale nikakuta athari za moto na majivu, yaani kama vile kuna kitu kimeungua pale. Wakati na shangaa shangaa nikasikia sauti, lakini yule anayeongea simuoni. Sauti inasema ahrakta afrita min aljin afritan adhima, wewe umemuunguza afriti wa kijini, afriti mkubwa umemuua, umemwangamiza wewe. Yule bwana anasema nikaiuliza ile sauti, bima ahraktuhu, nimemuunguza kwa kitu gani?
Sauti ikanijibu, umemuunguza kwa tamko lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Ulipolirudia rudia lile tamko, yule aliteketea. Sasa wanawazuoni, hiki kipande cha hii aya wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, kipande hiki wakakitengenezea wafku maalumu unaoitwa wafku muthallithu, unatokana na aya hii kwa ajili ya kuangamiza aina zote za matatizo. Sasa huu wafku tutaugawa siku ya Ijumaa insha Allah, lakini dua yake itakuja kufanyika siku ya Jumamosi, tusemeni insha Allah. Kila mmoja atapewa wafku huu bure. Unauhitaji wafku huu, jitahidi siku ya Ijumaa njoo ili uweze kuupata wafku huu. Isipokuwa hawasi ya yai tutaanza kuandaa saa 3 asubuhi, saa 10 na dakika 15 itakuwa mwisho, kwa sababu baada ya hapo tutakuwa tunaugawa huu wafku ambao dua yake ni Jumapili, na pia watu watagawiwa siku ya Ijumaa dawa kwa ajili ya kwenda kuoga na yai la kuku wa kienyeji. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu, lakini pia atujalie tawfik, kwani yeye ni waliyu tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.